Na kwingineko, Mama Taifa Rachel Ruto amezindua mradi wa mwigo wa ukuzaji mashamba madogo katika shule kadhaa kaunti ya Nairobi.
Hatua hiyo, mtazamaji, ni muhimu katika kupiga jeki mpango wa lishe shuleni.
Na Mama Rachel amesema mradi huo unatarajiwa kukumbatiwa katika shule zote kote nchini, ambapo unanuiwa kuhakikisha wanafunzi wote wanapata lishe bora.
Opicho Chemtai anaarifu zaidi.
Asubuhi katika shule ya msingi ya State House, Mama wa Taifa Rachel Ruto alianza siku kwa kupanda miti kabla ya kuungana na wanafunzi katika ukuzaji wa mashamba yao. Mimea kama vile mboga, mihogo na mitunda imenawiri mashambani humo. Mama wa Taifa ambaye alishinikiza ukumbatiaji wa mradi huo katika shule kadhaa kote nchini amesema kwamba mbali na kuongeza upatikanaji wa chakula shuleni, mradi huo pia unanuia kupiga jeki mtaala wa umilisi nchini kwa kutumia mradi huo kama vielelezo shuleni.
And I'm very happy because the 4K clubs have been revived. And we are saying, let's enhance the kitchen gardens, the gardens that we have in our schools. And sometimes you just need to encourage somebody to tell them you are doing a good job. Let's do it together.
Because we want to ensure that each of the children in Nairobi grows up getting all the nutritional aspects that are required for you to not only develop physically, but also to develop mentally.
Rachel Ruto ambaye alikuwa ameandamana na viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Nairobi alikariri kwamba kilimo ni mojawapo ya nguzo muhimu katika ajenda ya kuwainua kiuchumi watu wenye mapato ya chini almaarufu bottom up, ambapo alisisitiza mradi huu utaendeleza na kufanikisha ajenda hiyo.
And that is where we are very keen to make sure that every home, every school has something to eat. And that thing can only be found if each one of us comes out and goes to the farm to do something.
That food security, that sustainable goal of eradicating hunger is critical for our nation, for us to grow.
Mama wa Taifa pia alizuru shule ya msingi za Nairobi na St George's ambako aliungana na wanafunzi katika shughuli za ukuzaji wa mashamba yao. Opicho Chemtai, Darubini.